Kilele cha maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani.
Ewe tajiri nakuja naja kuuliza.
Hilo jini
Nisikia makonywa nunu nayo nauza. Ela kilo pesa bora ndeza utaniumiza.
Nasema kwanza ile dude ile ulivue mie usitake kuja nipa hicho mwanangu mie ngaja anza nyuso mbili.
Huko pwani kuna subi nshalivua hili. Simba twenzetu.
Hai.
Mwenda wapi?
Kwenda pwani awena.
Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Mume wangu hii hali nilio ambayo nda pwani. Maana hii mimba bora ningekuwa mpopo bawa ningekuwa haijambo, maana popo bawa ningekuwa sijui kama hivyo nifanyia hapo wewe.
Ah. Awena sasa kushanikinai. Kushanifanza nyama ya mafuta. Maana inakuwa ni bora popo bawa akeseshaye watu nje, achagavyaye watu usiku wa kucha kuliko mie kachara bin mambo funika niliyekuweka ndani. Mchumie hiki kuchumia hiki na kikulisha.
Sina maana hiyo.
Ni hiyo hiyo.
Mie nawe tutoke hapa twende hospitali tukapime virusi vya ukimwi.
Sitakipima mimi, sitambi nishachoka pima. Kapime weye nja nzito. Ukirudi utakachorudi nacho utatambia na mie. Tumashauri. Ukipata jema tu pamoja, adhana Allahu min dhalika, ukipata baya mie na wewe, kwa sababu mie na wewe twalilia sahani moja. Si baba ni huyo popo bawa. Si ulimuona bora kuliko mie, wanaambia mimi nikapime vipi?
Hapa mguu wako mguu wangu. Ninachoka fanya testa.
Lakini Kachara wajua kwamba hayasemayo pia wewe na kweli?
Si kweli. Huyu atakaka nilazimishe kupima, na wakati kupima si lazima ni hiari. Hakuna hata mmoja aliambiwa ni
sawa, lakini mama na baba watakiwa waambatane wende kucheki afya zao, kukinga maambukizo ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Ni mama na mtoto, hetajo baba hapo. Huyu ndiye atakayezaa, ndiye atakayenyonyesha. Mimi hajaninyonya wapi mtoto huyo?
Lakini kwani siku ya maadhimisho ya kitaifa ya ukimwi duniani ujumbe wa ujua?
Ah, na ujua wapi? Si hujui.
Aha, sasa toa huduma za ukimwi kwa watu wote.
Huduma gani hizo?
Ushauri na saha kwa upimaji wa hiari, kukinga virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Nendeni mkacheki afya zenu kukinga maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Ah, usitaki niulie mwanangu, wajua sikiliza. Lakini Simba, ikiwa tatizo ni hilo, mimi sina tatizo.
Na huduma yenyewe ndio kama hizi anazozungumza Bi Awena. Kupima HIV, kutoa vidonge vya ARV pamoja na kukinga maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto. Hebu nendeni mkacheki afya zenu.
Basi mimi sina tabu kwa hilo. Sina tabu kabisa. Na ikiwa hivi ndivyo ilivyo kwamba maadhimisho ya siku ya ukimwi kitaifa duniani, basi mie na nyie tutakutana wete tarehe mosi Disemba mwezi wa 12.
Sawa sawa.
22 mwaka huu.
Hai.
Sasa ina maana sitawahi kwenda tafuta angalau choe mbili.
Nendeni jamaa yangu, tutawahi. Si hapo tu.
Basi itabidi wewe utusubiri.
Hai.
Awe na twende. Basi hii awe na mimi kwa juwavo mbegu zetu sie. Ile kile sound ya sababu kwa.
Ni sound gumu nini?
Basi hawa mawili magumu mawili itakuwa yanjifichayo. Hewe yaona.
Maadhimisho ya kitaifa ya siku ya ukimwi duniani,
mimi na wewe tukutane wete tarehe mosi Disemba 2022.
Toa huduma za ukimwi kwa usawa kwa watu wote.
Ujumbe wa mwaka.